Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika channel yetu pendwa ya Bongo Media kukufikishia wewe updates zote ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya jamii, na tunakuja kuona kwa upande wa mwanadada Tessy Chocolate, siku hii ya leo haijaenda kuwa nzuri kwa upande wake, kwa sababu kama unavyofahamu masaa machache hapo nyuma kuna connection ambayo ilikuwa imeweza kutoka na kwenda viral huko mitandaoni, haswa katika upande wa Twitter, na tunakuja kuangalia katika upande pia wa Instagram na Snapchat. Hii yote ni baada ya kujaribu kumtumia mwanaume wake video za utupu ambazo kwa bahati mbaya aliweza kuweka kwenye status ya Snapchat. So kwa upande mmoja au mwingine tunakuja kuona kwamba imeweza kumharibia status, na kitu kingine ni kwa upande wa mtoto wake, kwa sababu kama tunavyojua vitu vinavyoweza kukaa mtandaoni basi vinaweza kuchafua jina. Anyway, subscribe to my YouTube channel kama wewe ni mgeni, na tayari kama ni mwanafamilia basi endelea kucomment na kushare. So like I was saying ni kwamba imeweza kumchafua kwa upande mkubwa, kitu ambacho kitaweza kuvunja deals nyingi au mikataba mingi aliyoweza kuingia na makampuni mengine kama sehemu ya au icon katika utambulisho wa makampuni hayo. So kwa upande mwingine pia tunakuja kuangalia imeaffect kwa mwanae, kitu ambacho akikuwa anaweza akakikuta katika mitandao, na kama tunavyojua vitu huwa vinaendelea kuishi katika mitandao siku hadi siku. Na ukija kuangalia kwenye page yake kwa sasa, Snapchat ameweza kujitoa ili kuhide ile status, lakini tayari mambo yote yako hadharani. So nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote katika YouTube channel yetu, basi karibuni sana na mnaweza kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili kuwa notified au pale tunapojaribu kupost habari zetu basi zinawafikia kwa wakati. Na kwa upande mmoja au mwingine naweza kusema kwamba tayari kwa wale ambao ni wanafamilia, basi muendelee kulike, kucomment na kushare kwa nguvu.